Dhiki manake maneno mawili, kuishi ama kufa. Lakini akasema mimi nimeishinda, naishi, ila ninyi mtaishi. Aliyekuheshimu mbona umtaji? Aliyekuondolea aibu mbona umtaji? Aliyekutetea usife kabla ya corona mbona haumtaji? Kwa nini unataja shida? Kwa nini unataja dhiki? Kwa nini unataja majaribu? Yeye utamtaja lini? Mwana wa Mungu, lini utaenda kumkiri? Kazi yako ni kutaja lipi? Kuishi kwako ni ili utaje nini? Sema nguvu ya kushinda. Hebu sema nguvu ya kushinda. Nguvu za yeye mwenye kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Utajuaje mtu ana nguvu? Utajulikana una nguvu katika kile unachotoa. What you deliver shows your power. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura 21. Habari zinapokuja wengi, kila mmoja anazichukua anavyotaka, lakini hakuna anayechukua kama Mungu anavyo, wachache mno. Mimi siku moja nikasimama hapa nikasema rais wetu asingekuwa na akili. Kweli nilisema hivyo. Lakini nashukuru Mungu ana akili nzuri. Alishajazwa mengi sana. Yaani leo kama asingekuwa na akili tungekuwa tunaozea huko ndani. Nafunza. Nasema kweli ya Mungu. Wakati wa Tanzania sisi wenyewe kuna mtu hana kilo ya unga nyumbani kwake sasa hivi. Kuna mtu hana hata kilo ya sukari. Alafu mfungie ndani siku 14 utakwenda kukuta mifupa. Na Mungu aendelee kumpa akili hizo hizo akamatie. Kilicho stahili akasema kinachostahili sifa kipe nini? Sifa. Hakuna furaha kubwa moyoni ukisikia kitu ndani ya moyo wako na ukakisema na Mungu akakisema na Mungu akakithibitisha na hata yule anayekuongoza akathibitisha. Hapo unaonyesha kwamba tunakokwenda tuna usalama wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ambayo inasifika ndio chanzo cha imani zetu kwa wale huko tulikotoka. Sema tulikotoka. Leo wamefunga makanisa yao. Wanaoitwa viongozi wa kiroho wanakufa kama kuku, wamefungiwa nyumbani kwao. Ina maana kazi ya Yesu imesha expire. Jesus. Moyo wangu ukaniuma. Yaani hatufikirii. Sasa wewe fikiria. Fikiria. Wale wanaosema ndio waliotuletea imani, ile imani haimo. Imani yao tayari imeshakufa. Leo Mungu anaabudiwa Afrika. Tunauliza kwa nini mmekufa 24 tu Afrika nzima? Yaani watu wanashangaa kwa nini mmekufa 24? Sisi tunatarajia mtakufa milioni 24. We are not a dogs. I am not a dog. Mungu wangu alinigharamia ili niuone uzima wake duniani na kisha milele. Wasicheze na akili zetu. Sisi sio mambumbumbu. Tutaomba, tutaamini, tutatembea naye. Sisi sio wafu. We are not a ghost. We are a living children of God. Mbona hujajikinga? Yaani kuna watu hapa ni waoga. Mbona hujajikinga?
Basi vitapita. Say bye bye. I will never see you again. In my country, in my family, in my society, in Africa, in this world. I tell you, devil, I tell you, Satan, bye bye. Go forever. I'm not your home. Nisikilize. Kama ninachokisema ni uongo, wangapi hapa mlikuja mna tumaini la kuishi limekufa, leo mnaishi. Halafu ninachokisema leo habari za hicho hamuamini. Nisikilize, unajipanga vibaya. Unajipanga vibaya. Mimi si nitaanza na wale, naanza na wewe. Unajipanga vibaya. Unawaza vibaya. Heri kuangukia mikononi mwa nani? Mwa Bwana. Heri. Tunamsaidia shetani kutangaza upinga Kristo. Ni nani asiye na ufahamu kwamba mpinga Kristo yupo? Tena anakaa katikati? Hamjasoma? Mpinga Kristo hatakuja na silaha za moto, atakuja maana anajua Mungu alisema hataangamiza dunia kama Sodoma na nini. Sasa wao wanakuja kwa staili zao. Ninachokisema ni hiki, kitakachomponya mtu yoyote, amesema kwa sababu ya wateule wangu, si kwa sababu ya waaminio. Wateule. Unajua maana mteule? Unajua maana mteule? Unajua maana mteule? Mteule maana yake nani? Ni nani? Eh? Eh? Yaani Mungu alifanya kikao cha kumchagua, sio mwanadamu. Ni rahisi kusikia mtu anajiita nabii. Ni rahisi kusikia mtu anajiita mtume. Ni rahisi sana kusikia mtu anajiita jina lolote, lakini ni ngumu sana kusikia mtu anajiita mteule. Ngumu sana. Lakini nakwambia hivi, kipindi hiki wateule watajulikana. Sikushawishi, nakwambia ndio kweli ya mbinguni. Kama Mungu alikuponya na kifo zaidi ya mara 7, wewe hauhitaji kuogopa kuuawa na corona. Ulishaiua kabla hata ya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujiulize, imani isipozaa imefanya nini? Imekufa. Why are you using the faith? When will you use your faith? Lini utaitumia imani yako?
Kila habari, kila habari walioisikia kutoka kwa wakuu wa giza wa ulimwengu huu, Bwana, Baba, sikia sauti hii, hizo taarifa na huo mpango wa giza juu ya wana wa Mungu na tarehe za mateso Televisheni zako, magazeti yako, taarifa ulizotoa leo ni mwisho. Hautatangaza kwa mwenye mwili, hautatangaza kupitia serikali, kupitia nyakati wala majira, na kila taarifa zitakazotoka kwenye vyombo, kwenye vinywa, ni kazi yako imekwisha. Hakuna utakachoongeza, bali kuanzia leo tunaahirisha kila mpango na ratiba ya vifo na ugonjwa na idadi yako uliotaka kuchukua duniani. Leo tunakunyang'anya walioko hospitalini, tunakunyang'anya walioko hospitalini, majumbani. Hutawaua kwa ugonjwa wala kwa njaa, na wawe huru. Tunakunyang'anya. Hebu wanyang'anye ndugu zetu. Taja nchi yote, usitaje Tanzania. Taja nchi unaweza kutaja, usitaje Tanzania. Ngoja ufahamu. Bwana Yesu, tunakunya. Bwana Yesu, asante. Tunamnyang'anya adui yetu anayetaka kuchukua ndugu zetu. Ewe mnyang'anyi wa roho za ndugu zetu, ewe mnyang'anyi uliyejeruhi ndugu zetu, uliovua nguo, leo uachilie. Show your love. Show your love. Show your love. Show your true love. Usitaje Tanzania. Wewe simama juu ya Tanzania, tamka nchi nyingine. Sema, ee Bwana Yesu, walioko mahospitalini watiwe nguvu mpya, wainuke sasa, wainuke vitandani, wainuke vitandani, walioko majumbani wafunguliwe. Ee Bwana, wafanyie njia ya kushinda, yafanyie njia ya kulindwa, wafanyie njia ya ushindi, na ile njia ya hofu tumeiangusha kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, likawe njia kwao. Amen. Breaking news. Idara ya maambukizi katika nchi ya Kenya imepungua. Breaking news. Idara ya maambukizi Uganda imepungua. Breaking news. Idara ya maambukizi Rwanda na Burundi imepungua. Breaking news. Idara ya maambukizi Marekani imepungua. Breaking news. Idadi ya vifo Marekani Italy imepungua.
Pende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako, kwa akili yako na nani? Sasa hatukuomba Tanzania, tuliombea nchi nyingine. Nyingine ndio sasa hivi wanafunguka. Tumesimamia neno. Neno alituambia tuombee sisi wa Tanzania. Tuombee nani? Majirani. Yaani tuona makufa alafu sisi nyamaze. Tuseme we are better than them. No. God is good. Kwa tumetimiza neno la Bwana. Kwa majirani zetu tumeombea wote, dunia nzima tumeiombea. Hata kama hatujawataja wengine tumefanya nini? Amesema na jirani yako kama nafsi yako. Kama nafsi zetu zinatushuhudia kwamba we are safe, let us pray for them. Sisi tunahitaji kutoa kulikoni? Let them receive. It's their time to receive now.